Aina 5 za matunda yanayoweza kupatia mwonekano mzuri wa ngozi ya mwili wako. Baadhi ya watu wamekuwa wanachukulia kirahisi ulaji wa matunda. Lakini unapaswa kujua kwamba matunda ni muhimu kwa afya zetu, kwani yanatukinga na magonjwa mbalimbali. Pia hutengeneza mwonekano mzuri wa ngozi ya miili yetu. Kuna kila sababu za kukubali kuwa matunda ni muhimu sana kwa afya zetu, kwa sababu huongeza vitamini kibao. Zifuatazo ni sababu zinazokufanya ule matunda kila siku. Moja, parachichi. Tunda hili limekuwa maarufu sana kwa kutengenezewa juisi. Lakini huenda watu wakawa hawalipendi kwa sababu ya kutokuwa na sukari katika ladha yake. Tunda hili lina vitamini kibao, ambapo huongeza mafuta mwilini kwa wale walitumialo mara kwa mara. Unashauriwa kula au kunywa juisi ya parachichi wakati wote, endapo kama huna matatizo yote yanayohusiana na kuzidi kwa mafuta mwilini. Pia tunda hili huongeza uzito endapo utalitumia mara kwa mara. 2. Apple. Tunda hili husaidia kuboresha mzunguko wa damu mwilini pamoja na kuhifadhi ngozi isipoteze uhalisia wake. 3. Ndizi. Tunda hili husaidia kulainisha ngozi ya uso iliyokauka. Kula ndizi ili urekebishe ngozi ya uso wako pamoja na kuupa uwezo mzuri wa kumeng'enya chakula. 4. Papai. Ni tunda sahihi kabisa katika kukupa ngozi yenye mafuta, kurudishia au kuziba sehemu zilizomia na kunyofoka katika ngozi yako. Papai pia huleta nuru ya ngozi yako. Chukua asali, changanya na papai lililoiva na paka usoni kwa dakika 10 kisha safisha. Utaona kitakachotokea katika uso wako. 5. Chungwa. Hili ni chungwa maarufu sana linalosaidia kurudishia ngozi iliyoharibika na kuipa uhalisia ngozi yako. Jinsi ya kutumia ni rahisi sana. Chukua juisi ya chungwa ya baridi kisha paka usoni, acha kwa dakika 10 kisha osha, utaona matokeo yake. Kumbuka, jitambue kwanza ili upate matokeo mazuri.